Mheshimiwa, tunaendelea na Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Martin Mtonda Msuha, mbunge wa Mbinga Vijijini, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa Msuha kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ingawa sote tunaelewa kuwa ushirika ni dhana ya hiari, lakini serikali ni msimamizi mkuu wa vyama vya ushirika pale ambapo viongozi wake au vyama vyenyewe havitekelezi malengo yaliyokusudiwa na ushirika. Serikali inakiri vyama vinakabiliwa na changamoto za kiutendaji, usimamizi, viongozi kutokuwa waadilifu na mapungufu ya kimfumo ya uendeshaji wa baadhi ya vyama vya ushirika hapa nchini. Hata hivyo, vipo baadhi ya vyama vya ushirika ambavyo vinafanya vizuri, mfano chama cha ushirika cha chai kilichopo wilaya ya Mafinga kinachoitwa cha Mkonge na chama cha ushirika cha Kahama Kaku. Ushirika ndicho chombo cha kuwaletea wananchi maendeleo ya kiuchumi kwa kuwaunganisha wakulima ili kuwa na nguvu ya pamoja katika kutoa huduma za ugani, upatikanaji wa pembejeo na kutafuta masoko ya mazao. Aidha, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 mpaka 20, ibara ya 22 ibara ndogo G na ibara ya 86A inaelekeza kufanya mapitio ya sera ya vyama vya ushirika na kusimamia utekelezaji wa sheria za vyama vya ushirika na upatikanaji wa takwimu zitakazosaidia kuandaa mipango ya kuleta mageuzi katika sekta ya ushirika na kuimarisha uchumi wa taifa na kuviimarisha vyama vya ushirika kuwa na uwezo wa kutafuta masoko ya mazao ya wakulima ya ndani na nje kwa kuweka mfumo madhubuti ya ukusanyaji, uchambuzi na uenezaji wa taarifa za masoko na kutoa elimu juu ya uongezaji thamani na biashara. Wizara ya Kilimo ipo katika hatua za mwisho kuleta bungeni mapendekezo ya mabadiliko ya sheria ya maendeleo ya ushirika yatakayoendana na mahitaji ya sasa ambayo yatahusisha mabadiliko ya mfumo na muundo wa uongozi ili kuendana na mahitaji ya teknolojia na kuleta ushindani wa kibiashara.
Mheshimiwa Martin Msuha, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa majibu mazuri ya serikali. Hata hivi nitakuwa na swali moja la nyongeza. Moja ya changamoto kubwa ambayo inavikabili vyama vya ushirika kwa maana AMCOS wilayani Mbinga ni kukosa mitaji kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli zake, jambo ambalo linasababisha kukopa kutoka kwenye benki za biashara kwa riba kubwa. Je, serikali ina mpango gani wa kufungua tawi la benki ya kilimo wilayani Mbinga ili kuziwezesha AMCOS hizo kukopa kwa riba nafuu?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Msuha kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba vyama vingi vya ushirika ama wakulima wengi ambao wako Watanzania wengi walioko katika sekta ya kilimo walioko vijijini wanakabiliwa na changamoto ya upatikanaji wa mitaji na hasa pale ambapo wamekuwa wakienda kopa katika benki za kibiashara. Lakini serikali iliagiza Tanzania Agricultural Development Bank kuingia makubaliano na benki za kibiashara kama NMB na CRDB. Na benki zote hizi sasa hivi zina mahusiano ya moja kwa moja na benki ya kilimo. Umetengenezwa utaratibu ambapo mwananchi ama taasisi yoyote ambayo inajihusisha na kilimo iliyoko wilayani inaweza kwenda katika dawati lililoko katika NMB ama CRDB ambalo linaiwakilisha Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Benki ya Maendeleo ya Kilimo ni benki ambayo kimkakati haiwezi kwenda kufungua matawi nchi nzima katika kila wilaya kwa sababu ya namna ambavyo imeundwa. Ni benki ya kimkakati ambayo ni ya uwekezaji wa muda mrefu katika sekta ya kilimo na haifanyi commercial activities. Kwa hiyo ningemshauri Mheshimiwa mbunge awahamasishe vyama vyake vya msingi vya ushirika viende katika benki ya NMB ama CRDB zilizoko katika wilaya zetu, zitayari zina madawati ya mahusiano ya kibiashara na Benki ya Maendeleo ya Kilimo, na huko watapata huduma wanazohitaji za muda mrefu.
Mheshimiwa Shally Raymond, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana. Mheshimiwa Naibu Spika, naishukuru serikali kwa majibu mazuri, lakini pia naipongeza kwa kurejesha mali za ushirika mikononi kwa washirika wenyewe. Swali langu Mheshimiwa Spika, kwa kuwa elimu ya ushirika Ni elimu ambayo inahitajika sana kwa wananchi, na hasa tukizingatia jinsi ambavyo ushirika nchi hii umekuwa ukipata misukosuko hadi umefikia kutoka wizara mpaka kwenda kwenye idara. Na kwa kuwa nchi hii ina bahati sana kuwa na chuo kikuu cha ushirika pale Moshi, na wote washirika wanatakiwa kupata elimu. Ni lini sasa serikali italeta mswada bungeni kwa kubadili mafunzo kwa wote wale ambao wanashiriki ushirika waende kwenye chuo kile kusomeshwa na kuelewa ushirika ni nini kama alivyoeleza naibu waziri?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa Shali kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba kumekuwa na changamoto ya elimu ya ushirika katika viongozi, miongoni mwa viongozi wa ushirika vile vile na wanachama wa vyama vya ushirika. Wakati tunapitia sasa, tutakapoleta sheria ambayo tunatarajia kuileta katika bunge lako tukufu Mheshimiwa Naibu Spika, lakini Wizara ya Kilimo sasa hivi imeamua kuanzisha mkakati wa kutoa elimu ya ushirika kuihusisha chuo cha ushirika. Na mwezi uliopita tumeanza na vyama vikuu vya ushirika, viongozi wote walikuwa hapa Dodoma, na sasa hivi wataalam kutoka chuo cha ushirika Moshi wamekatiwa zones kwenda kutoa elimu katika vyama vya msingi vilivyoko katika wilaya zetu na mikoa yetu. Na nitumie nafasi hii kwa kusisitiza ofisi za serikali za wilaya na mikoa zitoe ushirikiano kwa warajisi wa mikoa na walimu walioletwa katika mikoa kwa ajili ya kutoa elimu kwa vyama vikuu vya msingi vilivyoko katika wilaya zetu. Na tumewekeana deadline kufika mwezi Aprili, wataalamu hawa waliogawanywa katika zone 6 watakuwa wamefika wilaya zote na mikoa yote katika nchi yetu kuanza kutoa elimu ya ushirika katika viongozi wa vyama vya msingi vya ushirika.
Mheshimiwa.